Good. Ukiona vita imezidi kuwa kali kwenye maono yako, ni kwa sababu kuna level ukishaifika huwezi kupingika. Kwa hiyo level ambayo unaweza kupingika, unapingwa kwa namna ya kila namna. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hakuna namna, adui ataendelea kukupinga mpaka hakikisha amekukatisha tamaa. Kuna wingu ukiligusa haupingiki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kuna wingu ukiligusa haupingiki. Kila unapopingwa ndio unazidi kuongezeka nguvu. Kila wanapokustrike ndio wanakuongezea jeuri ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujafikia hizo level, wanaendelea kuhakikisha wanakukatisha tamaa mpaka ukate kabisa. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Nasema usirudi nyuma kwa jina la Yesu. God is good all the times. Naongea vitu ambavyo ni evident kwenye maisha yangu, bado sijafika kwenye somo. Kuna kipindi shetani alikuwa ananikatisha tamaa mpaka nikajua kweli haiwezekani. Haiwezekani kutembea na nguvu za Mungu. Haiwezekani kushinda, lazima waanguke wote. Lakini kumbe ilikuwa sio kweli. Mungu akawa ananiambia get back up na ukaendelee kunitafuta utaniona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi sikati tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Hauwezi kuuawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu aliwekewa zuio kwenye maisha yake. Shetani akaambiwa gusa vyote lakini usiguse nafsi yake. Biblia inasema aliondoka mbele za Bwana kwa hasira. Kwa sababu yeye alitaka kibali cha kumuua kabisa. Asingeenda hata kupiga mali, angeenda kumpiga yeye moja kwa moja. Akamwondoa Ayubu na kungekuwa hakuna kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha ajabu, Mungu akamwambia gusa mali, gusa watoto. Shida sio kina Kezia, nitampa mtoto mzuri kuliko Kezia. Bwana Yesu apewe sifa. Waondoe wote, lakini baada ya kumjaribu nitarestore watoto wazuri kuliko kina Kezia. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudisha watoto wazuri, nitamrudishia na kila kitu ambacho kapoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Restoration yako is a matter of time. Kurudishiwa vitu vyako is a matter of time. Kurudishiwa ile amani na ile furaha, kurudishiwa Kezia wako is a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue kwamba Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe, ameweka zuio, amesema hatakufa. Fanya vyote, mwaibishe, lakini nitamheshimisha sehemu ile iliyomwaibisha. Amina. Nitamheshimisha pale pale ambapo unamvunjia heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu amewaruhusu kwenye maisha yako waione aibu yako ili wakaje kuwa mashahidi wako. Kwamba huyu jamani msimsingizie, huyu sio Freemason. Wakati anainuka tumemuona. Tulikuwa naye kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunakata tamaa, yeye ndo alikuwa anatuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa huyu labda mseme mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu akisema vibaya mnakaa kimya, hamna cha kucomment, unasema lakini huyu hata si hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu wakikusema na wenyewe wanakuwa wanafuatisha, tunasema hey, wewe bwana mwache. Lakini nyie tuache kusema watu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu your success was prepared by God. God is good. Somo letu ni utakatifu. Amina. Tuko kipengele chetu kile kile cha kuongozwa, kukubali kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hata amina moja ndio mnaandika. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kubali kuongozwa. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Yesu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya Yesu. Amina. Kwa hiyo ninaposema kubali kuongozwa, ninaongelea kukubali kuongozwa na Yesu, sio spiriti zingine. Amina. Leo tutaomba na Mungu atadhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeomba Mungu akamwacha. Amina. Hakuna anayetoa maombi yake kwenye kilindi cha moyo wake na Mungu wake asijibu. Mungu atakujibu panapo majira yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na majira ya Mungu yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Imagine watu wanaoteshwa unyakuo kila mara. Watu wanaoteshwa kurudi kwa Yesu kila mara, na dakika zimeisha. Mungu anataka kujitukuza sasa hizi. Kuna watu Mungu amewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye serikali ya mbinguni amewachagua. Anasema nataka kujitukuza, nataka nikadhihirike, maana serikali ya mbinguni na raia na raia ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorintho wa pili sura ya 7. Msomaji wangu na mic tayari. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 2. Kukubali kuongozwa. Tuanze hapo. Nisomee.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 2. Msomaji wangu ukifika.
Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 2. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yoyote, wala kumharibu mtu, wala kumkaramikia mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Paulo anasema tupeni nafasi mioyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Anaomba nafasi ili kuliongoza kanisa la Korinto ambalo Mungu amelimwagia karama, amelipa vipawa, na sasa limejiona kwa sababu ya karama na vipawa na uwezo wa kusoma na kuandika linaweza kujiongoza lenyewe. Lakini kitendo kwamba una kipawa haimaanishi unaweza kujiongoza mwenyewe. Ni lazima kuwe kuna mentorship. Ili Musa aongoze wana wa Israeli aliongozwa na Yethro, baba yake mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Yethro alikuwa kuhani mkuu wa Midiani. Ina maana yule aliyemuongoza Musa alikuwa na cheo cha ukuhani. Aliwahi kuwa kiongozi katika dini fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda kumuoa Sipora. Musa akamuoa Sipora mtoto wa Yethro. Kwa hiyo Yethro akawa mentor wa Musa, lakini Musa pia akawa mentor wa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Akamenta Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akamenta Timotheo. Katika safari yako ya kuongozwa na Mungu, angalia ni nani anayeongozwa vizuri na Mungu, mfuatishe. Amina. Kizazi cha leo hakitaki mentorship. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona marafiki zako wanasema God is my mentor. God cannot mentor you directly. He will use a man. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kumenta tu kutokea popote, atatumia mtu mbele yako, ataweka role model mbele yako. Wengi wamekataa kuongozwa kwa sababu wamejiongoza wenyewe na wamepotea. Wamekataa mentorship, lakini kumbuka hata Yesu alifanyiwa mentorship. Bwana Yesu asifiwe. Aliishi na Yusufu na akaona jinsi ambavyo yule mtu amekuwa ni mtu wa kunyoka, kila anachoambiwa na malaika anafanya. Yeye akaja kumenta mitume 12. Bwana Yesu apewe sifa. Wale mitume wakafanya mentorship kwa wale saba. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale saba wakaambukiza kanisa, na kanisa likatuambukiza na sisi tukawa sehemu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali mentorship kwenye biashara yako. Tafuta mfanyabiashara mwenye biashara kama ya kwako aliyefanikiwa, ukamwangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Ukayachukue mazuri unayoyaona kwake, ukayaache mabaya. Tunashindwa kusucceed sasa hizi kwa sababu tunakataa mentorship. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unayo amani kwenye notes zako hapo, andika mentor wangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Alafu utalijibu hilo swali mwenyewe, who is your mentor? Mentor wako sio mtu uliyebandika picha yake tu chumbani kwamba huyu ndio mentor. Bwana Yesu asifiwe. Yes, that is my mentor. Ama umemsave tu kwenye simu. Mentor is someone ambaye yuko close, ambaye whenever you are wrong anakuambia kwamba this is not right. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mashimo mengi sana watakatifu wameingia humo ndani kwa sababu wamehisi wako sawa, wakati wako wanaelekea chini na unazidi kudidimia. Haujajua kama unachofanya sio sahihi, lakini kwa sababu you lack mentorship, umekosa wa kukuongoza, umehisi ni sawa, umeendelea kudidimia na kudidimia, na wokovu umebaki dormant, haukui. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuongozwa, kubali kumweka mtu mbele kwenye biashara kwamba ninatamani biashara yangu ifike hivi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Batika kukutana na marafiki fulani, niliwapa tu lift, nikakutana nao njiani, mmoja nikamwambia naona biashara kwenye maisha yako. Akaniambia wow, amina. Biashara niliyoiona na kituo nilichomshusha, duka alilonionyesha, mpaka nilishtuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilishtuka kuona ukubwa wa maono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nilichokiona kwenye maono nikakiona physically. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu amekubali kuongozwa. Amekubali kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo inani encourage kuona kwamba sasa hizi wana wa Mungu wameanza kuwaza kwa ukubwa. Kile unachokiona kwa udogo ukakimultiply na ndio ukakifanyie kazi. Ukikifanyia kazi katika udogo ambao unakiona, Bwana Yesu asifiwe, katika udogo wa kiasi ulichonacho, it will not work. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwanza tanguliza mtu mbele anayekuchallenge. Kama una mentor ambaye alivyo navyo unaviweza, bado mentor wako hakusaidii.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka hapo? Nasema kama mentor wako anawezekana, anawezekanika, look for a mentor who is challenging you. Usimwache huyo mentor wako, lakini tafuta mentor mwingine ambaye alivyo navyo ni kama kidogo vinafikirika hivi, kama haviwezekaniki, na hapo ndipo utakapokubali uongozi wa Mungu. Mara nyingi Mungu anakuambia uanze kitu akiwa hajakupa pesa, amekupa imani, amekupa afya, amekupa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema sina pesa, naanzaje kusudi? Kusudi alianzwi na pesa, linaanzwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipoambiwa na Mungu jenga safina, hakupewa mbao. Amina. Lakini Biblia inasema safina ilifunikwa lami ndani na nje. Lami aliitoa wapi Nuhu? Bwana Yesu asifiwe. Si unajua lami inapopatikana jamani? Ni mafuta yote yanachujwa, si ndio? Mnajua kweli ama mnaitikia? Nasema mafuta yote yanachujwa, yale ya mwisho tope lake ndio lami, si ndivyo? Sasa Nuhu alipata wapi? Alianza na utii. Akaambiwa jenga safina wakati kulikuwa hakuna dalili ya mvua. Toka uumbaji mpaka kipindi cha Nuhu, Biblia inasema mche ulikuwa unamwagiliwa na umande tu. Asubuhi wakiamka wanakuta vimajimaji kwa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtoni kuna maji na baharini, lakini hayajawahi kutoka juu. Alikubali kuongozwa, akaanza kupata material. Ukisubiria pesa ije haitakuja, mtu wa Mungu. Najua kuna mtu Mungu ameshampa instruction. Bwana Yesu asifiwe. Na miezi imeshaanza kukimbia. Ukiona wa pili umefika hapa, ujue wa 10 upo karibu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nasema jamani, watakatifu, mwezi wa 10 imekaribia. Mnaamini? Mnaamini mwezi wa 10 imekaribia? Mwezi wa 10 ukifika utakuwa umeongezeka kamvi hapa kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kuongozwa sasa hizi. Mungu akitaka ujisqueeze kidogo, kubali kuwa squeezed kwa sababu ya kile ambacho anakuandalia mbele. Hakuna mtu ambaye alimtii Mungu akaacha kutimiza mapenzi ya Mungu. Yoyote aliyeongozwa na Mungu alitimiza mapenzi ya Mungu. Aliyeanza safari na Mungu alimaliza naye. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kazi yoyote njema ambayo nitaianzisha mioyoni mwenu nitaitimiza. Kuna kazi imeanzishwa moyoni mwako, Mungu anataka ilete physically, kubali. Amina. Mwanzo sura ya 12. Fungua kitabu cha Mwanzo tuiangalie safari ya Ibrahim ya kuongozwa. Tutakaa kwenye hiyo sura. Mwanzo sura ya 12, umefika? Mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Biblia Mwanzo sura ya 12 mstari huu wa kwanza, hapo Ibrahim alikuwa ameshaoa. Amina. Kipindi hicho walikuwa wanakaa kwenye maboma. Kwa hiyo kama ni eneo hili lote linazungushiwa, alafu linakuwa ni la baba yake Ibrahim. Amina. Kwa hiyo Rutu amefiwa na ndugu zake na ni kazi wa Ibrahim. Kwa hiyo wako naye, wanaishi naye. Ghafla anatokewa na Mungu na Mungu anajitambulisha, lakini hamwambii mimi naitwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejitambulisha kwa jina mbele sana huko kwa Musa. Huku kote alikuwa ajitaji anaitwa nani? Lakini hapa alikuwa bado pia hajajiita Mungu wa Ibrahim. Anaangalia utii wa huyo Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, toka hapa Harani, alafu uende nchi nitakayokuonyesha. Ile nchi utakayoirithi, nenda ukaiangalie kwanza, toka hapa. Ibrahim akamchukua Sara, akamchukua na kazini wake, wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akawa amekubali kuongozwa kwa hatua ya kwanza. Alipokubali kuongozwa kwa hatua ya kwanza, ikazaliwa identity. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali Mungu akuongoze, anakutambulisha. Unapokubali Mungu aongoze biashara yako, anaitambulisha. Amina. Ibrahim alikuwa ana identity tu ya kama mtoto wa baba yake. Amina. Ama kijana ambaye anaishi Harani. Waebrania walikuwa bado hawajaitwa Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia ondoka, alafu baada ya kuondoka, mstari wa pili anamwambia nitakufanya kuwa taifa. Maana yake I will give you an identity. Biashara yako itakapoongozwa na Mungu ndiyo inazaliwa identity. Bwana Yesu apewe sifa.
Haujawahi kuona kitu kina jina lakini kama hakina, si ndio? Na mtu ana jina lakini kama hana jina. Watu wanasema mwangalie tu yule kaka mwenye shati ya draft ndio huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tu yule anapenda kukatiza hapa kila jioni na mfuko wake. Bwana Yesu asifiwe. Identity, mtu hana identity, lakini ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Unisamehe kama umevaa shati ya draft, labda hapa nimeteleza. God is good all the times. Ni mfano, si ndio? Mstari wa pili naomba unisomee.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2, tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa utisho ambacho viongozi wengi wanakitafuta kwa nguvu. Nilipokuwa mhudumu kanisani, alikuja mtu kuconfess, alikuwaga mganga, kijana mdogo sana. Ameingia praise, ameimba kwaya, na siku hiyo ndo amehimizwa sasa kuconfess. Akaja na mshale wake, akaja na tunguli zote akaziacha madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo kanisani kwetu mapepo yalichamka sana sana kupita kiasi. Lakini moja ya confession zake anasema alichanja kwenye paji la uso, akachanjia hapa, akachomeka kidogo kamfupa ka simba ili atishe kwamba yeye ni mganga, lakini awatishe wachawi. Wachawi watakapotaka kumdhuru wamuogope. Lakini pia watu wengi ambao wanamnuia mabaya wanamnuia kwa mbali, wakija karibu wamuogope. Akachanja hapa chale za utisho, chale za simba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna dimension ya nguvu za Mungu inamshukianga mtu kama roho ya simba. Maana yake ni roho ya leadership, roho ya uongozi, utisho. Simba, watu wanyama wengi wanamuonea mabaya, wanamuombea mabaya, lakini at a distance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa distance fulani, sio kwa karibu. Maana ana perception tofauti. Anapokiona kitu kikali anaona fresh meat. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanyama wengine wakali wakimwona nyati wanaona hatari ya kufa. Yeye anaona opportunity ya kustay alive. Kwa hiyo hiyo ndio roho yake ya utisho. Unapokubali kuongozwa unavalishwa utisho. Kuna maadui wanakuadresi wanavyotaka kwa sababu hauna utisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anatakiwa awe na utisho. Unaweza kuomba sasa hizi kupitia damu ya Yesu ukawa na utisho. Kuna sehemu ukikanyaga watu wanatetemeka na hakuna kitu umewafanya. Yesu asifiwe. Umeshawahi kuota unapaa? Unajua maana ya hiyo ndoto? Sio kila anayeota anapaa mchawi jamani. Amina. Unaweza ukaota unapaa, watu wanakukimbiza, afu ukakimbia ukafika sehemu ukapaa, ukaamka ukasema shindwa, sitaki kupaa. Mungu anasema mwanangu hapa ni kwa sababu hajaelewa. Maana yake ukiwa unapaa kwenye ndoto unapigana na watu ambao hauwawezi. Levo yako wewe na yao ya kwao ni kubwa. Kwa hiyo kwa neema nimekusaidia kupaa kama tai. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiamka ukisema shindwa, ninakata ile roho ya kupaa. Ndoto ijayo na mbiu huna. Bwana Yesu asifiwe. Na mbiu huna. Mungu anasema basi ngoja nimwache mwanangu chini ili aone mtanange ulivyokuwa mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukirushwa juu, maana yake unaepushwa na hivi vitu vya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na huo utisho Mungu anamvalisha mtu anayemuongoza. Hauwezi ukavalishwa utisho wakati hauongozwi. Hauna haja ya kutisha wakati hauna kitu ambacho Mungu anakipata kutoka kwako. Kuna mbegu anadondosha ndani yako, mbegu nzuri inadondoka kwenye miba, haimei. Sasa kama mbegu yako haijamea, haijamzalia matunda, kwa nini akuvishe utisho? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kuna mbegu ilidondoka kwenye udongo mzuri, nyingine ikazaa 30, 60, nyingine 100. Maana yake ukamzalia Mungu matunda kama vile alivyotaka yeye, sio wewe. Ndio maana kuna nyingine ilizaa 100, nyingine 60. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ya kutaka kwa Mungu. Lakini mbegu ambayo imedondoka kwenye udongo mzuri ni moyo wenye utayari wa kuongozwa. Ni moyo ambao umelipokea lile neno, alafu lile neno likafanyika mwili, likatimiza mapenzi ya Mungu. Kubali kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kubali kuongozwa hii karibuni ni mara ya tatu, kwa sababu watakatifu ni wagumu kuongozwa.
Ukiwa huna watoto, Mungu akakwambia ingia uombe siku 3 kwa ajili ya mtoto wa Kitanzania. Nyinyi ni mashahidi, ni wangapi wanaweza kuomba kweli? Siku 3, huna mtoto, unakazana tu, Baba ninatakasa watoto. Ni ngumu, lazima humo ndani uambie Mungu, ninavalisha midoli nguo, naingiza jioni vile vile, hebu nifikirie Baba, duka langu haliuzi na jirani linauza. Mungu anakuambia mwanangu, achana na duka, ombea watoto, duka litauza. Bwana Yesu asifiwe. Najua mara nyingi sana Mungu anatuambia tuombee vitu fulani, lakini katikati ya maombi tuna reveal selfishness yetu. Ni uongo. Katikati ya maombi lazima tu reveal uchoyo wetu kwamba kweli sisi ni wachoyo. We always think of ourselves. Lazima nijifikirie. Kwa hiyo inafika katikati, leo umesema nitakuwa na lisali moja la maombi ya shukurani, lakini katikati ya maombi ya shukurani umeanza leo naomba. Bwana, ninaomba nitakapofika mwezi wa pili akaunti yangu ikaingie hela itoke wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alishasema ingia kwenye maombi ya shukurani, utakaposhukuru nitatenda, lakini kwa kuwa you are full of yourself. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hajazi kitu kilichojaa, anajaza kitu kitupu. Ni kwa sababu umejaa sana mapenzi yako, umejaa sana akaunti yako, umejaa sana Instagram yako, umejaa wigi lako. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akishaona hivyo anakwambia mwanangu, punguza punguza, nataka nipitie utosini, lakini ulichokivaa kinanizuia. Kwa hiyo kidogo kidogo kuna vitu utaanza kuvipunguza na ndio atafurika. God is good. You cannot be filled with the Holy Spirit if you are full of yourself. Umejaa sana mapenzi yako, ndio maana hauna maombi ya shukurani. Katika ratiba yako ya tatu kavu za mwisho wa mwezi umejaza maombi ya vita, maana kila upande unaoangalia kwa sababu ya uchoyo wako unaona adui. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuona hapa tunasema tuombe maombi ya shukurani, tunaona mtu kule nyuma anakata anakata anakata, alafu kuna muda anawasema. Kumbe mbingu zilisema huu ni muda wa shukurani. Unakuta Mungu na kule mbinguni anachopokea ni shukurani. Kwa hiyo yale mapanga yako yanakuwa in vain. Mapanga yako yanakuwa hayana maana kwa wakati ule, kwa maana hata kumshambulia adui kunahitaji uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona mchungaji alikuwa anamwombea mtu akaambiwa wewe usiniombee, wewe huwezi kuniombea. Na yule mchungaji kwa nini alithubutu kuombea? Kwa sababu ni mtakatifu. Alipojaribu kumwombea akapigwa ulemavu, akakaa kwenye wheelchair. Kwa sababu ya uhalali. Ni kweli ni mtakatifu, lakini uhalali unao uhalali kwa wakati ule wa kushambulia. Uhalali wa kushambulia unatokana na neno, na wewe kupewa uhalali na damu ya Yesu, ndio unaingia kwenye himaya ya shetani, hautoki na cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaingia kwenye himaya ya shetani ukatoka na mapooza. Amina. Ukaingia kumshambulia. Na ndio maana sio kila mara hapa tunasema tunatakasa. Tulikuwa nayo maombi hapa, si ndio? Tunatakasa hii himaya kwa damu ya Yesu, afu tunaenda mpaka sehemu tulizozaliwa, sehemu tulizotokea, alafu tunazishambulia. Pale tunakuwa tumetengeneza uhalali kwa damu ya Yesu, tumesimama kwenye zile madhabahu. Amina. Ukienda siku nyingine kusimama kwenye hiyo madhabahu kama hakuna uhalali, Mungu ameweka himizo la shukurani. Wewe umeenda kwenye madhabahu ya kwenu kwenye maono, alafu umeanza kupiga piga piga, wanakuangalia wanakuambia wewe umekuja muda mbaya. Nisikilize, mimi sita concentrate na wewe, ngoja niendelee kutoa sadaka. Wewe uko hapo unashambulia mtu huku anachinja mbuzi, anaendelea kutoa sadaka yake, na akimaliza anakwambia haya, nenda mama, nitakuonyesha. Ukirudi huku da unapigwa kweli kweli vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uhalali. God works with instructions. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na wale wanaotii alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na wale waliokubali kuongozwa. Hata wachungaji sio wote wanafanya deliverance jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa community day kwa sisi tuliosoma sasa. Huko vyuoni kuna kitu kinaitwa community day. Amina. Sasa ilikuwa siku ya community day chuoni, ilikuwa ni siku ya mvua. Kuna binti mdogo wa certificate alikuwa anaumwa kifua. Sasa mimi najulikana nimeokoka. Kwa hiyo wakaniita wakasema huyu kaka ameokoka, amuombee. Amina. Nikamwekea mkono, nikamwombea, afu nilikuwa na koti nikampa, akavaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kumpa lile koti, nikahisi kwenye mkono nilichomwombea kimebaki hapa kama vibration ndogo.
Nikasikia ina vibrate kwa udogo, inaelekea kifuani, inatoka mkononi, inakuja inakuja. Siku concentrate kwa kipindi kile, maana ilikuwa haina matokeo, lakini nilikuja kurelate baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa inatembea kidogo, afu ilipofika hapa ikapumzika. God is good all the times. Kesho yake kifua kikaanza kubana, kifua kikabana na likizo imekaribia. Kwa hiyo tukatoka community day tukaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikasikia kifua kinabana kinabana. Siku ya tano nikaenda hospitali, dokta akaniambia una bima ya afya? Sina. Una inhaler? Sina. Akaniambia mbona asthma yako imeshafika stage mbaya? Hii ni asthma ya miaka mingi, hii ni asthma ya toka kuzaliwa, na hapa iko stage ya mwisho, kifua kimeshaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikitika sana, nikarudi kanisani nikamweleza mmoja wa wainjilisti, akaniambia watumishi wa Mungu wanapitaga kipindi kama hicho. Kwa hiyo nikawa nalalamika, nasema Mungu, kama nikifa hapo ushuhuda utakuwa umeharibika, kwa sababu nimejicommit kumwombea mtu kwa moyo wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kilichonikuta ndio hichi, kwa nini umekiachia? Siku ya sita nikasikia kinatoka kama kilivyoingia, kikatoka kikatoka, na ndipo Mungu aliponifundisha somo la uhalali. Ulikuwa na uhalali wa kufanya ulichokifanya kwa wakati uliofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na uhalali wa kufanya, na ndio maana ni muhimu sana Mungu akisema funga Alhamisi usifunge Ijumaa. Maana akisema funga Alhamisi anakuwa ameachilia ajenda za mbingu kukusikiliza juu ya lile swala siku ya Alhamisi, sio Ijumaa. Ukifunga Ijumaa, maana yake ni neema tu imepokea ile funga yako. Neema imesaidia tu zile mada zimekwenda mbinguni, lakini kuna utii ambao unatakiwa uendane na muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utii unatakiwa uendane na majira. Utii una majira yake, muda wake ukipita unakuwa hauna maana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angeanza kazi kipindi ambacho anaenda Getsemane. Hii miaka mitatu yote angekuwa anakaa tu anaendelea na useremala. Mwaka wa 31, 32 na 33 angekuwa ni seremala wa kawaida. Nataka nikwambie kazi yake isingekuwa na nguvu kama ilivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna majira yaliwekwa kwamba huyu kijana akiwa na miaka 33 na nusu ndio atakuwa anapanda msalabani. Sasa 33 na nusu ndio anaanza kazi. Nguvu haiwezi kuwa kama kipindi kile. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu haiwezi kuwa kama kipindi kile. God is good all the times. Mtii Mungu katika wakati ambao amekusemesha. Mtii Mungu wakati ambapo himizo limekuwa kubwa kuliko kipindi chochote. Msukumo unapozidi kuwa mkubwa, ndio wakati wa kupiga hatua, ndio wakati wa kuchukua hatua. Chukua hatua kwa jina la Yesu. Nenda kaanze hiyo kazi kwa jina la Yesu. Watakatifu, mpeni shetani wakati mgumu. Amina. Asiwapate watu ambao hawajaokoka kirahisi, na wewe ambaye unazijua hizi kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa kuwa wewe umeyajua haya, utaanza kutengeneza uhalali sasa hizi, kwamba natengeneza uhalali katika ulimwengu wa roho wa kumshambulia. 1 mstari wa 6.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hauwezi kuongozwa na Mungu na kuongozwa na hisia kwa wakati mmoja. Amina. Kuna watu wanaongozwa na hisia, na wanaoongozwa na hisia Mungu hawaongozi, na wanaoongozwa na Mungu hisia haziwaongozi, na vyote viwili haviwezi vikakuongoza kwa muda mmoja. Amina. Amina. Ushawahi kukaa tu ukahisi watakuwa wananiongelea vibaya, alafu unayatengeneza na yale majungu wanayokuongelea, alafu unaanza kuwachukia watu ambao hawana muda na wewe, lakini kumbe ni kwa sababu umeongozwa na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuongozwa na hisia. Dunia tuliyopo ina hisia nyingi. Amina. Kwa kipindi hichi ambazo kila hisia ina sauti, kataa kuongozwa na kila hisia. Sasa hizi kubali mwongozo wa Mungu. Mwongozo wa Mungu unamtafuta mtu, lakini ameweka hisia mbele. Kumbuka hisia zina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hisia zina mwisho. Ukiongozwa na hisia, zitakapoisha nini kitakuongoza?
Ukiongozwa na mihemuko, labda baada ya hicho kitu kukatika, nini kitakuongoza? Mungu wetu ni Mungu wa umilele, ni Mungu wa longevity. Akikuangalia akijua hisia zako zikakatia sehemu fulani, ni bora kukatishe mapema kuliko hisia zikakupotezea muda. Na Mungu anaujali muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaonekana kizuri leo ambacho hakitakuwa kizuri kesho, na ndio maana Mungu anakataa kukuongoza kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe. Hisia ni nzuri na yeye ndio aliziumba, lakini hataki kukuongoza na hisia. God is good all the times. Mwanzo 12:3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Natamani wakati unaandika hili somo na wewe uandae somo lako mwenyewe. Amina. Ukiondoka hapo unaendelea na episode za kukubali kuongozwa. Unakuwa unajifundisha mwenyewe kwa namna ya kuandika. Amina. Mtu wa namna hiyo anakuwa anajifunza kupita kiasi. Wakati mtumishi anafundisha na wewe vitu vinashuka kichwani. Amina. Unamwambia Mungu, nifundishe kuhusu kukubali kuongozwa. Labda mimi nimepelea wapi kwenye kukubali kuongozwa? Yamkini mtumishi anapoongelea hapa vyote havijanigusa, lakini kipo cha kwangu, nionyeshe ni wapi nimekataa kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuongoza. Nisomee.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia wote? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia hivi, nami nitakubariki, na yoyote atakayekubariki atabarikiwa, na yoyote atakayekulaani atalaaniwa. Alafu mwishoni anamwambia baraka yako itazaa multiplication, jamaa zote za dunia zitabarikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anakusumbua sana kuhusu kukuongoza, ni kwa sababu kuna watu nyuma yako. Amina. Ukiona ukifanya mabaya wewe yanakuuma sana kuliko yanavyowauma wengine wa rika lako, ni kwa sababu wewe Mungu anataka kutangulize mbele ukawaongoze wengine. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unayo amani moyoni. Ibrahim angekaa Harani, asingeenda Kanani, asingempata Isaka, asingempata Ishmael na asingepata taifa. Angesema, Mungu, unachotaka kunipa ni kikubwa sana, sikiwezi, mpe Lutu. Lutu ndio angekuwa baba wa mataifa yote, lakini alikubali kuongozwa. Alafu Waibrania inatuambia aliondoka asijue aendako. Nisomee Waibrania 11:8. Aliondoka asijue aendako, lakini kwa imani akaondoka akijua kabisa huyu anayeniongoza ananipeleka sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Waibrania sura ya 11 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, akatoka asijue aendako.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Ibrahim alipokuwa anaondoka Harani alikuwa hajui Kanani ndio nini. Lakini Mungu tu alikuwa anamwambia nenda sehemu panaitwa Kanani. Alafu huko Kanani sio patupu, pana mataifa yameshajiorganize. Huko Kanani pana makabila 7 yameshajiorganize. Hayo makabila, kuna makabila ambayo ni wachawi mno, Waamori wapo huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Waamori wanaoabudu miungu, kuna Waamori, kuna Wagirgashi, kuna Wakanani wenyewe, kuna Wahiti, kuna Wahivi, wapo wameshajiorganize. Na wewe unaondoka as a family na mke na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyabiashara mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tumemleta mtu amefundisha biashara, si ndio? Ule ni mtaji tayari. Amina. Tusitegemee Mungu atashusha pesa. Mungu anataka utii. Mungu anataka ukaulizie frame. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaulizie frame wakati hata pesa haipo. Unamuomba Mungu ukawe wa kimataifa, lakini kila siku ni ugali, kila siku ni wali. Sio mbaya. Jilipue siku moja ukale sushi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukale vyakula vya mataifa mengine, ukaingia restaurant za mataifa mengine, ukamwambie Mungu ninataka nijue na hawa wanavyoishi. Lakini tunamuomba Mungu kimataifa, alafu we are living a very local life. Bwana Yesu apewe sifa. Wa kimataifa wanasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nimefuatilia historia ya watu wa Sweden kwamba wanawekewa vitabu garden. Bwana Yesu apewe sifa. Vitabu vya hilo taifa vinalipiwa na manispaa, alafu vinawekwa kwenye garden. Wakija kuvipitia baada ya wiki wanakuta watu wamevisoma. How much Do you read? Bwana Yesu asifiwe. Sweden na Norway wanachukua vitabu. Kama we ni author kwenye taifa, Bwana Yesu asifiwe. Kama we ni author kwenye hilo taifa, unalipwa na manispaa, unalipwa na serikali vitabu vyako. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu vinachukuliwa vya abroad, ndio unauza we mwenyewe, lakini mule ndani vinalipiwa, alafu vinawekwa garden ambazo watu wanapumzika by the roadside. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakuwa waaminifu kwa sababu sio tabia wameanzia ukubwani, ni tabia ambayo watu wameadopt toka wadogo, wanasoma vitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakivikuta wanavishughulikia kweli kweli, na fahamu zao zinatanuka. Tunasema kila siku ukawe na ufahamu wa kimataifa, ukawe na miguu ya kimataifa, unaipiga chini. Maana yake kweli una miguu ya kimataifa. What are you doing about it? Unajua rate za kimataifa? Exchange rate ya leo ya dola ni shilingi ngapi? Haujui, lakini wewe unasema ni wa kimataifa. Internationality starts with your mind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimataifa wako unaanza kwenye ufahamu wako. Anza kujitune kama mtu wa kimataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu tunasoma Biblia ya Kiswahili yote, si ndio? Mwakani tunasoma ya Kiingereza yote. Umeona amina zilivyokuwa chache? Nasema hivi, mwaka huu tunasoma ya Kiswahili. Mwaka hatusomi King James, itakuchanganya, utaanza kukichukia Kiingereza. Thee, love, thou, art na nini, hapana. Tutasoma ambayo ina immediate translation nzuri kabisa mwaka mzima. Najua mule ndani amina zitakuwa nyingi kuliko ambavyo watu wanasoma. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? We are polishing our English.
Sura ya kwanza mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio.
Kwa sababu sio yeye aliyeziamua, na njia zote zisizo haki zinaelekea upotevuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ibada binafsi ukiwa nyumbani, usiifanye kwa vile ambavyo umezoea, lakini ifanya kwa kuwa una maarifa ya ibada alafu unaongozwa na Mungu. Amina. Ukisikia mtu anaabudu, hakuna mtu anaabudu kuliko kiwango chake cha kumjua Mungu. Aliyetafsiri Biblia za Zondervan, yeye hajazisoma wala yeye hajaziuza wala hajatajirika. Amefanya hii kazi miaka 40, watoto ndio wamekuja kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anachukua maneno magumu ya kwenye Biblia, hizi Zondervan anazichukua anaziandika. Ndio mzee mwenyewe huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amevirahisisha Kiingereza mule ndani. Kwa 40 years anaitafsiri Biblia. Baada ya kuja kuingia sokoni, yeye amekufa. Watoto ndio wanakuja kula. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila ambacho utakitengeneza ni kwa ajili yako. Kuna misingi utatengeneza kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwa na utayari wa kuingia kwenye maombi, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine. Lakini kwenye chumba cha siri wewe ni shahidi jinsi gani ambavyo unajiombea mwenyewe. Unaingia mule ndani, tena maximum ni dakika 5 ndio unaombea wengine. Kwamba Baba namuinua, ninaachilia neema. Tumesema siku hii tunaombea barabara za Tanzania na wajane, tunaachilia neema kwa wajane. Mungu kumbuka biashara, ninawaza duka la nguo. Oh, Baba anasema mwanangu ametoka kwenye kusudi. Nilishasema usiombee leo duka la nguo, duka la nguo nitakupa. Basi ukitoka ukikumbuka kidogo unajifanya mkarimu, unaendelea. Mungu angalia wajane, wajane wanateseka, wajane wako hivi. Anataka uombe na point. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kidogo point ikiachiliwa na Mungu, selfishness inarudi. Mungu angalia, ninahitaji viatu vipya, ninahitaji kitu fulani. Mungu anakuambia, Bwana Yesu asifiwe, usiviangalie vinavyoonekana, maana havidumu. Viangalie visivyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelea kutoa ushuhuda wa ujenzi wa hili kanisa, ilikuwa ni kwa imani na imani. Amina. Hicho kichaka unachokiona hapo juu, nilikuja na mzee kiongozi tukiwa tunafyeka hapo, mfukoni tuna 700,000. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukajenga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Those who walk by faith do not need sight, and those who walk by sight do not need faith. Bwana Yesu asifiwe. Anza kukubali sasa hizi kumwambia Mungu, ninajua kiwanja changu kiko sehemu fulani, nenda kakiangalie, alafu ongea na wale watu, uambie kwamba mwezi fulani nitaanza kukilipia kwa imani. Endelea mbele. Kuna kesi sasa hizi nikiambiwa siwezi kuzisolve tena, maana najua kesi ya huyu simply ni kwa sababu hataki kualign na Mungu. Amina. Kuna mtu anavurugikiwa na maisha, ukisikia kesi yake sio kwa sababu anaomba sana yuko na Mungu, ni kwa sababu yeye hamtaki Mungu, anataka solution tu za Mungu.
Alafu kwenye message ananitengenezea mazingira kwamba tabiri baba, utakalosema najua litatimia. God forbid. Bwana Yesu apewe sifa. Kila madai tunayalipa kwa damu ya Yesu. Ndiyo maombi ya toba tutakayoomba leo. Amina. Tulipe kila deni kwa damu ya Yesu. Wabaki ndugu zetu hawana deni la adui, hakuna anayeonewa. Na hizo siku 21 tunazoziendea ndivyo zitakavyokuwa. Tutalipa kila deni kwa damu ya Yesu. Amina. Mna amani tukiwa na maombi ya siku 21 ya toba ya damu ya Yesu kwa ajili ya kuondoa kila uhalali kwenye familia zetu. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayaanza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hizi fasting ikoje? Kama unakulaga mayai mawili, unakula moja. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula chochote unachokila unaweza ukakikata nusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ni yule ambaye anakula chips mayai sahani mbili, ni kushauri usile moja, ikate moja nusu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakunywa juisi glasi nzima, unaweka juisi nusu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unakulaga wali sahani, kuna namna inakuwa mpaka ina mlima, unaisawazisha alafu inakuwa nusu. Bwana Yesu apewe sifa. Unatengeneza mazingira ya awareness kwamba nipo katika kifungo, ndio maana ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi kumsikia mtu aliyefungwa kifungo cha nje, si ndio? Akimtukana tu mtu barabarani ama akimfyonza mtu, ukienda kumshtaki anafungwa kabisa. Ni kwa sababu yuko kwenye kifungo, kwa hiyo hataki kufanya kosa lolote linalojulikana ni kosa. Kwa hiyo yupo huko nje, lakini yupo katika kifungo. Ndio maana ya mfungo. Kuna vitu tunafunga, tunafunga comfort zone, ndio maana yake. Amina. Lakini nakushauri kwa ambaye unanyonyesha ama unafanya kazi ngumu, amina, jitahidi kufunga nafsi. Inawezekana jamani, inawezekana kufunga nafsi. Kufunga nafsi ni kufunga unayoyapenda ambayo huwezi kuishi bila ya hayo mambo. Amina. Huwezi kuishi bila Instagram. Tukiondoka kwenye hii ibada una delete account ya Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Una delete account ya Instagram. Utakuja kuidownload baada ya siku 21. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe ushuhuda wangu, nilikuwa naipenda Instagram kuliko kitu chochote. Account yangu ya Instagram unayoiona inaendeshwa na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi siendeshi ile account wala siingii kule, naweza kuingia mara moja kwa wiki. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaangalia nikatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananiambia toka huko, sikutaki huko. Siulizi swali, siulizi kwa nini, natoka pasipo swali. Kanisa lisipoweza kujikana hakuna kuinuka. Kama kuna vitu vikitangazwa unacheka hivi kwa chini chini unasema this is impossible. Kama huwezi kuishi bila Instagram, huwezi kuishi na bilioni 1. Asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna vitu vitaanza kuwa necessity kwako wakati wala havikuwa necessary. Utaanza kusema siwezi kuishi bila kitu fulani, siwezi kuishi, lazima nijichore, lazima nijiweke kumbukumbu. Mama yangu alianguka siku kwenye ngazi, lazima nichore hapa. Unachora ngazi na mama yako huyu yupo. Utachora tatu, utachora tatu, utachora, lakini kumbe ni hela inakudrive. Anza sasa hizi kukataa kuwa driven na vitu vidogo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kukataa sasa hizi kuendeshwa na vitu vidogo vidogo. Tukisema hivi jioni, chukua hatua ya imani, nenda kafute hiyo akaunti. Najua ni udhaifu wa watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baadhi ya namba usiwasiliane nazo siku zote 21. Upo kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo wa hivyo anaweza kuendelea kula. Amina. Jamani, naye nisema ni ambaye yuko kwenye dawa na anayenyonyesha.
Vijana wa kiume, wanaume wanashindwa kuamua, wanasema mdomoni lakini hawatekelezi. Omba toba kwa ajili ya eneo la maamuzi la kila mwanaume. Ndio maana wana roho ya procrastination, maana adui yao amekamata eneo la maamuzi. Haya, kila mmoja, mama omba, kijana omba, dada omba, omba kwa ajili ya kijana wa kiume amefungwa mikono na miguu, amewekewa kitambaa cheusi kwenye uso, anashindwa kuchukua hatua. Ndio maana hataki ibada, ndio maana hamtaki Mungu. Kumbuka, hatima ya taifa iko kwenye mikono ya mwanaume ambaye anatoa mbele za Mungu. Ni wanaume wangapi wanatoka mbele za Mungu? Hatima ya taifa iko kwenye mikono ya mwanaume anayekwenda mbele za Wa kiume awe na hofu ya Mungu ya kweli. Mwambie Yesu, ninaomba mume wangu awe na roho ya uchaji, awe na roho ya uchaji, awe na roho ya uchaji. Omba roho ya Mungu ishuke juu ya mume, ishuke juu ya kijana, ishuke juu ya wadogo zako. Shusha sasa moto juu ya vijana, shusha moto juu ya vijana.
Ananiambia katika kipindi hichi cha mwisho nitaitikisa nchi kavu, nitaitikisa bahari kwa kupitia binti
Atakayeamini. Nitaitikisa bahari, nitaitikisa na nchi kavu.
Korobosaya Hagai 2:6 Korimanda Korobosika. Fungua moyo, fungua moyo binti uliye mbele, fungua moyo sana, fungua moyo. Kuna wingu limeachiwa kubwa sana mbele yenu hapa. Nitaongoza kwenye maombi haya ya dakika moja. Nyinyi mtamwombea toba binti wa Tanzania ambaye hajasimama kwenye nafasi. Nitakapoambia nyamaza, Mungu atawashushieni nguvu hamjawahi kuona. Semeni, Bwana Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya binti wa Kitanzania, msichana wa Kitanzania, msichana wa Kiafrika ambaye hajasimama kwenye kusudi, anayetumiwa kama chombo cha kuangamiza. Tunaomba toba kwa ajili yake. Tuko mbele zako leo, tunakiri mbele ya madhabahu, tunakubali kwa mioyo yetu kutumiwa kuwa chombo cha kutengeneza, chombo cha kutengeneza, chombo cha kutengeneza ufalme, ufalme wa Mungu. Yes, fungua mikono. Maneno yako uliyoyakiri yamekuwa muhuri, yamekuwa na kiapo. Fungua mikono kama unapokea kitu. Mungu, wasichana hao wamekuja mbele zako, wamesema wenyewe, wamesema wako tayari kutumiwa kama chombo kwa ajili ya ufalme. Na mimi ninasema kwa kuwa wamesema hivyo, ukayapokee maneno yao, haya nguvu zako zishuke. Yes. Moto, moto uachiwe juu yake. Yes. Receive the power. Yes. Yes. Kuanzia leo, kuanzia leo watakaoshindana wewe wanashindana na Mungu aliye ndani yako. Hawataweza hiyo vita. Yes. Nguvu zipite. Nguvu zipite kama umeme. Kama umeme kote, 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 kote. Yes. Roho ya toba imemiminika. Roho ya toba imemiminwa. Yes. Kuna watu wataingia kwenye toba mwezi. Kuna watu wataingia kwenye toba mwaka. Wao wanaomba tu kwa ajili ya taifa. Kila linalotokea wanapata mzigo wa toba, wanapata mzigo wa toba, wanapata mzigo wa toba. Ninasafisha jina la mwisho kwa moto, kwa moto. Nalipitisha jina lako la mwisho kwenye moto, nalipitisha jina lako la mwisho kwenye moto, nalipitisha jina la kila mmoja la mwisho kwenye moto wa Yesu, kwenye moto wa Yesu, kwenye moto wa Yesu.
Yes. Creation itaanza kukujibu sasa. Yoyote aliyekamata fahamu zako, fahamu, fire, fire, moto kwenye fahamu. Yes. Anayekuzuia kupokea hicho kitu. Yes. Anayekuzuia kupokea, anayekuzuia kupokea, ndimi zako ziwe affected sasa. Kuna mtu anashushiwa nguvu very direct. Naona nguvu zinashuka kwenye kinywa cha mtu. Yes. Anza kunena kwa lugha. Kuna maneno unayasikia, usisite kusema, usisite kusema, sema tu asante Yesu. Kuna kitu kinabadilika. Yesu, ninabariki huo mwaka mpya, ninabariki huo mwaka mpya, ninaachilia nguvu, ninaida katika jina la Yesu. Kanisa huko lisimame pamoja na hawa. Simama huko nyuma. Bwana Yesu, naachilia nguvu na huko nyuma. Kila mmoja akapokea huo moyo wa ibada sasa. Kila mmoja ingia katika kuomba, mwambie Mungu akupe moyo wa kweli, moyo wa kuipenda kweli. Yes. Moyo wa ibada umeachiwa. Yes. Yes. Hautaangalia mazingira, utakuwa unaabudu popote. Utakuwa unaabudu popote. Yes. Ukisikia kukaa chini hapo ulipokaa. Yes. Karobosanda, korobosata, korimanda, korimanda rabasaya, korimama mama, korindi, koramama mama mama, korinidididididi, koria, korabasanda, korabasande, kiriamasanda, kiriri, karibasatianda, kirabasanda, karabasata, ndarabo.
Yes. Mafuta yaachiwe mabinti. Yes. Kuna watu watatu katikati yenu, watatu. Kuna watu watatu katikati yenu wanashushiwa nguvu nyingi sana.
Huduma ya
Gift ya kufundisha, alikuwa hajui kama anaweza kufundisha. Ninapoongea hivi, fungua moyo. Ninapoongea fungua moyo. Teaching gift inaambatana na healing gift. Fungua moyo, utakuwa unafundisha watu wanapona. Utakuwa unafundisha pepo zinalipuka, zinawatoka watu wanafunguka katika jina la Yesu Kristo. Msalaba unashushwa, upokee. Pale nyuma pia huko moja kwenye hivyo viti kule nyuma, ninaachilia huo msalaba. Kuna kitu ni lazima kitokee, mimi nakiona kinakuja kwa kasi na kinatoka kwa Yesu. Kinatoka kwa Yesu. Wainjilisti kina Isaya, endeleeni kuombea anga, endeleeni kuombea anga. Kuna kitu kipo, ni cha watu wa Mungu. Endeleeni kuomba. Kuna pepo lazima zisambaratike, kuna pepo lazima zisambaratike, lazima zisambaratike. Naziona zinasambaratika, naziona zinasambaratika. Sambaratika, sambaratika, sambaratika sasa, sambaratika kwa
Mizimu ilipuke, mizimu ilipuke, yes. Mizimu ilipuke, mizimu ilipuke, mizimu ilipuke, mizimu ilipuke,
mizimu ya kabila inayokataa hapata inuka watu, hapata inuka manabii, hapata inuka mitume.
Mizimu. Nasikia sauti ya miungu inasema kwenye familia hii hatutaki watumishi wa kike. Kwenye familia hii hatutaki ainuke mtumishi, mwinjilisti, nabii, hatutaki ainuke nabii wa kike. Lakini Yesu hajakataa hicho. Anasema naye aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu, kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo. Yoyote mwenye utumishi wa Mungu ndani yake ambaye anazuiwa, nguvu za Mungu zije kwenye kiti ulichokalia. Na vigeuza viti vyenu vyote viwe nguvu za Mungu. Viti viwe nguvu za Mungu. Yes. Sijaziambia hizo nguvu wapi ziende, zikae kwanza kwenye kiti. Nguvu za Mungu zije kwenye viti vyenu wote. Yes. Yoyote aliyeitwa ili atumike, ili afanye kazi ya Mungu, nguvu za Mungu zije kwenye kiti chake, wa kike kwa wa kiume. Alafu hizo nguvu ziambatane na damu ya Yesu. Nitakapoziambia ziingie ndani yako, kuna wengine hawataweza kukikalia hicho kiti. Hizo nguvu zianze kushindana na mizimu. Ndio amri nakupa ewe nguvu. Hizo nguvu ninazo Mungu anazoziachia, amri yake ni kushindana na mizimu. Kila wanapoweka zuio, hizo nguvu zitasababisha uombe na mizimu ishindwe. Nguvu na waamuru, toka kwenye kiti, ingia ndani yake. Yes. Anza kuingia sasa, kuanzia kwenye mgongo. Yes, ingia. Ingia. Yes. Yes. Yes.
Ulimuua mjomba wake.
Kuna bosi. Yeye hamwezi kumuua. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo nguvu zihame, zitoke kwenye kiti, ziingie ndani ya mwili wako sasa. Yes. Wote wa kiume kwa wa kike. Yes. Utaanza kuzisikia hizo nguvu zinapita kwenye mbavu kupita kiasi. Hayo mafuta, mwali wa moto. Kuna mtu anasema nikipata pesa naweza kulimalizia kanisa la YADAH peke yangu, lakini vita vinamuia vikali. Kuna mtu amenuia anasema nataka kununua vyombo vyovyote kimya kimya, vita vinakuwa vikali, hapati chanzo cha pesa. Haya, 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 haiwezi kuwa story kila siku, ije kwenye uhalisia sasa. Mafuta yaje juu yako. Yes.
Natuma moto kwenye hiyo masters, natuma moto kwenye hiyo masters, natuma moto kwenye hiyo degree.
Jina naitwa Stella Yona Peter. Mimi ni mfanyabiashara. Kutoka nimefika hapa namshukuru Mungu. Nilikuwa nikifungua ofisi yangu natoka kama nilivyo, lakini mpaka sasa Mungu ni mwema jamani. Nashukuru sana madhabahu hii na Mungu awabariki.
Haleluya.
Jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pendo Luka, nimeokoka na mpenda Yesu.
Biashara. Jumatano nikaplani biashara. Alhamisi nikaagiza mzigo ukanifikia nyumbani. Ijumaa niliplani kuja kanisani, lakini tulianza kufanya biashara asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tuliuza maji ya kandolo nyumbani, kila muda tunagongewa. Tuliuza mkaa mpaka leo asubuhi saa 12 wateja walikuwa wameshafika. Nikawaambia leo hatuuzi mpaka saa 7 kamili, leo ni siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwa Yesu. Amina.
Kwa jina naitwa Janet. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Naomba niwape ushuhuda mmoja, labda mwingine naye atajifunza kitu. Ilikuwa nafikiri Alhamis kama sikosei ya wiki iliyopita. Ilikuwa siku hiyo kuna flight inaenda Komoro. Kuna mteja mmoja akawa amekimbia haraka haraka amekuja eneo langu ambalo mimi nimekaa. Akaniambia, dada, nataka nibadilishe tiketi yangu, siwezi kusafiri. Yaani hata ile neno kusafiri, akashindwa kumalizia kuongea, akaanguka pale kwenye benchi langu, akaweka kichwa chake hivi. Basi mimi nikasema, imekuwaje? Nikawaita askari wakambeba, wakamweka kwenye kiti kwanza ili tuweze kuwaita madokta wale wa airport ili waweze kumsaidia. Tumepigia kila dokta, tunaambiwa yuko mbali anashughulikia wagonjwa wengine. Nikawaza moyoni, nikasema inawezekana Mungu anataka nije nimwombee huyu mgonjwa. Sasa nikawa nawaza naanzaje kumwombea? Na pale airport nje kumejaa watu wengi sana. Basi nimekaa naendelea kuhudumia watu wengine. Yule mgonjwa yuko pale nje. Roho ikawa inanisuta ndani. Nikasema kwa nini nashindwa kwenda kuomba? Basi nikatoka nje nikaanza kumwombea yule mgonjwa. Yule mgonjwa anatetemeka, nikasema sasa nikiomba huyu mgonjwa akinifia hapa, sitaonekana mimi ndio nimemuua. Nikawa naogopa. Lakini nikaomba kimya kimya, nikaishika mikono yangu, nikaombea mkono, nikakumbuka madhabahuni prophet anavyotuambia tuombee mikono yetu kabla tujamwombea mtu mwingine. Basi nikaomba, nikajitakasa, nikamwambia Roho Mtakatifu karibu ndani yangu nisaidie kuomba. Nikaomba sana, hata zile nguvu sisi zilitoka wapi? Ila watu walijaa pale, na kuna nafikiri wateja wengine walikuwa nao ni watu wako kiroho, yani wameokoka. Wakaja na wenyewe pale, tukawa tunasaidiana kuomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba mpaka nikajisahau. Nimeomba muda mrefu, namshikilia yule mgonjwa hivi. Nimemshika huku natetemeka, naomba, nalia. Ghafla yule mgonjwa akanyanyuka, akaniangalia, akaniambia naomba maji. Basi nikamtafutia maji nikampa akanywa. Akanyanyuka akakaa. Basi nikamtukuza Mungu sana kwa ajili yake.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo naomba watu wengine kwenye nafasi zenu, mkiona kitu kama hichi msisite kuomba.